Si mnaikumbuka ile live ambayo Mange aliingia akiwa amelewa? Alizungumza vitu vingi, akatoa siri nyingi mpaka watu ambao wanampelekeaga habari, na alitaja watu wengine ambao maskini sasa hivi hata hawako duniani, akawa amemention kwamba wao ndio walikuwa wanatoa story za Wasafi na kumpelekea yeye. Sasa kubwa kuliko ni hii hapa ambayo hata mimi imenistua baada ya kuona Maimartha na yeye amezungumzia kwamba eti Diamond Platnumz alitoka na shemeji yake, yani Malaika. Sio mimi ninayezungumza, kwa sababu Diamond siku hizi kwa kutuma lawyer wake yuko vizuri na mimi lawyer wangu sasa hivi anajifungua huko. So mimi nataka nikusikilizishe jinsi ambavyo Maimartha anajimaliza juu ya hii issue na jinsi ambavyo anajitahidi kujifanya kama sio yeye anayezungumza, lakini anathibitisha kwamba na yeye aliyajua hayo before Mange Kimambi. Yule Malaika yule aliongeza shepu, si mnamjua eh? Yes, Mange Kimambi ameongea vitu vingi sana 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 kuhusiana na Malaika na Esma. Nyie nyie nyie. Hapo ndio pa hatari hapo, eti Malaika na Esma amefanyaje? Mimi sijui. Sitaki vita mie. Huo wa ndani kabisa sitaki kuuleta hadharani sana, lakini nataka huo ambao Maimartha ameuchambua kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na shemeji yake, mke wa zamani wa Ricardo Momo ambaye ni kaka yake kabisa, ambaye wameshare mama mababa yule. I don't know, sikumbuki vizuri, lakini ni kaka yake wa damu kabisa. Nataka msikize Maimartha akijimaliza huko jamani.
Wakati mwingine najiuliza kwa nini Mange anathubutu kuzungumza mambo hadharani hivyo, tena ya kifamilia, tena ya kuaprochiana wake. Jamani, hili swala kiukweli mimi nalifahamu miaka kadhaa nyuma, ni ukweli kabisa. Tena ilisemekana kwamba Nasibu ana mahusiano kabisa na Mama Malaika kabisa, na kuna siku mimi nilienda mahali nikakuta Malaika ametoka ukumbi wa starehe ambapo jana walikuwepo. Ikasemekana kwamba Malaika akagombana sana na Domomo, kisa Simba alikuwa anazungumza na Domomo. Amina anazungumza na Malaika. Kwa hiyo Domomo akamind sana, akamwambia wewe kwa nini unatuchanganya? Yani ilikuwa mtiti mtiti. Kwa hiyo Mama Malaika ikabidi ashindwe kurudi kwake, ikabidi aende sehemu ambayo mimi nilienda.
Kufa. Hivyo mnajua mimi app yangu stori za Wasafi zinatoka kwa wafanyakazi Wasafi. Dida, marehemu Dida. Jamani, ninyamaze. Mtaribu mambo. Dida, rest in peace shoga yangu. Hivi mnajua? Hivi mnajua mimi Dida alikuwa rafiki yangu kinoma noma. Dida alikuwa rafiki yangu hajapata kutokea dunia hii. Tulikuwa tunaficha urafiki wetu. Dida alikuwa rafiki yangu hajapata. Tulikuwa tunaficha kwa sababu ya ajira zetu. Ilibidi tu tunaficha. Lakini stori za Wasafi karibia zote. Hii naharibu. Kumamake sijaelewa hivyo. Naharibu. Dida alikuwa shoga yangu kumama kufa.
Lakini baada ya hapo Mange alikuja na kuomba radhi kwa kile kilichokuwa kimetokea. Jaribu kutafuta posti ambayo Mange aliomba nayo radhi ili nikusomee msamaha wake aliouomba. Vituko kweli kweli. Okay, sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Mange aliandika hivi: muungwana akikosea huomba msamaha. Mimi kwa position nilionayo sikutakiwa ku lose control hata dakika moja, maana nina siri na masiri makubwa ya nchi na masiri ya umbea, na watu wananiamini kunipatia habari. Jana nilikuwa na stress mno, badala ya kulala stress ziishe nikafanya upuuzi. Na guys, kabla sijaendelea kukusomea hapa, kuna habari hii pia ni za ndani kabisa kwamba Mange ameachwa na mume wake huyo alioana naye juzi. Sasa inawezekana hizi stress ambazo anazizungumzia hapa ndio hizo. Akaendelea kwa kusema kwamba naomba niwaahidi ndugu zangu, lile tukio halitokaa kujirudia tena. Kuna watu tumeumbwa tayari akili zetu ni robo, so hatutakiwi kuongeza chochote kichwani. Wote niliowakwaza naomba mnisamehe, na mimi ni binadamu tu, ila machozi niliyolilia nchi yangu bado nalia mpaka sasa. It's true sad inapoelekea Tanzania na watu wote milioni 60 hatuna nguvu ya kufanya chochote. So hayo ni mengine ameyazungumza juu ya mambo ambayo
Kufa.